Ah, madam. Unajua wewe ni mrembo sana, unastahili upate mwanaume ambaye atakujali madam. Lakini kwa huyu bwana Jerison ambaye unaenda, madam, sidhani kama hata atakupenda. Huyu bwana ni anapenda wanawake, anapenda wanawake na huwa anakuwa na wanawake tofauti tofauti, madam. Unajua siwezi kuona msichana mrembo namna hiyo unazama katika samaki mkubwa kama Jerison. Samahani kwa kukwambia hayo, lakini wewe ni kama dada kwangu. Ndio, japo mimi nafanya kazi kwa rafiki yako Esther, lakini nimekujua nikakuona una roho nzuri. Kwa hiyo ni bora niwe mwazi kwako, bora nikwambie, utaamua mwenyewe kama utaenda ama la. Lakini mi nakupeleka tu, nakupeleka. Mimi ni driver wako, utaniambia chochote unachokitaka. Lakini nimeona nikwambie, Rodrigo sina kinyongo.
Rodrigo, unamjua Jerry namna hiyo? Anapenda wanawake. Umemjuaje Jerry? Hebu niambie, ni wapi umekutana naye Bwana Jerison? Na Michael anamfahamu Jerry? Esther je, anamfahamu Jerry? Kwa sababu mara ya kwanza nakutana na Bwana Jerison ni kwamba alinisaidia sana. Nilikuwa na mchumba wangu ambaye alikuwa anapenda kunipiga, Bwana Jerison akanisaidia. Kwa hiyo sidhani kama Jerry anaweza akawa ni mwanaume mbaya. Yawezekana kuna vitu vinavyomfanya awe hivyo alivyo. Usijali, nashukuru na siwezi kumwambia mtu yoyote, lakini ningependa kujua unamfahamuje Jerison na umeanza kumfahamu tokea lini? Tafadhali Rodrigo, wewe ni kama kaka mdogo kwangu, unaweza ukaniambia? Tafadhali, nahitaji kujua.
Namjua kitambo, namjua kitambo madam. Wacha nikwambie, ni siri nakupatia, usimwambie mtu yoyote. Alikuwa anafanya kazi na rafiki yako Esther, ndio walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni ya huyo Jerison, na huyo bwana Jerry alitembea na rafiki yako Esther. Wacha tu nikwambie, alitembea na rafiki yako Esther na walikuja kuachana baada ya bibia Esther kuja kutambua kwamba huyu bwana Jerison hajatulia, ni mapepe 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 yaliyechangamka. Yaani kile ambacho anakifanya ni uhuni tu, ajali nafsi za wanawake, wanajisikiaje, wanajifikiriaje, ama pia hawajali na hataki kujua kwamba anachokitumia yeye ni pesa zake tu, anaona kama atapata chochote anachokitaka, yaani hivyo tu. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini. Unaweza ukamwambia kwamba dada Esther kwamba umepata huyo.
Hapana Rodrigo, sijampata Jerison. Jerison ni rafiki tu na amenialika kwake kama rafiki, na nilitaka nitoke nije na Michael, lakini Michael alivyosema anatoka ana mipango yake, ndio maana nikashindwa kuja naye. Jerison, unasema Esther alitembea na Jerry? Rodrigo, samani, yaani hadi nimechanganyikiwa. Unasema Esther alitembea na Bwana Jerison? Ah, Esther na upole wote huu alitoka na wapi na mwanaume kama Jerison? Najua hao sio wanaume wake, wala hao sio watu ambao wanaweza kuwa nao. Ilitokeaje? Anyway, la kutokea limetokea. Mimi kwangu nitamchukulia kama rafiki tu na hakuna kitu kingine. Kwa hiyo usijali, dada yako yuko salama, niko salama salmini. Nakushukuru Rodrigo, na sitoweza kumwambia mtu yoyote, nitakaa. Grace, nini kimekuleta nyumbani kwangu saa hii? Eti Grace, kwa sababu najua mara ya mwisho mimi na wewe hatukukubaliana kitu na hatukuzungumza vizuri. Usije ukaniambia tena umeleta matatizo yako hapa. Tafadhali sana. Mambo ya Daniel wewe na yeye, mimi sitaki kuyasikia, kwa sababu nyote nyinyi nimeshazungumza nanyi, lakini hakuna hata mmoja ambaye anafanya kama kunielewa. Kwa hiyo mimi nimeshindwa, nimewaachia nyinyi wenyewe. Mamu, nimekaa pembeni. Tafadhali, sitaki kujiingiza katika matatizo yenu. Kwa hiyo nyinyi mtaamua, aidha mtanyoa ama mtasuka. Maadamu mmeamua kumzunguka Whitney wenyewe, mimi sina cha kusema. Kama mnaona usaliti ni kitu kirahisi, haya, niwatakie kila laheri wasaliti nyinyi, kwa sababu mimi sijamsaliti Whitney, bali nyinyi mmefanya usaliti, marafiki na mchumba wake wa karibu.
Hivi wewe shida yako inakuwaga ni nini? Lakini hutaki kuona watu wakiwa na furaha kabisa. Ilikuwa ni lazima ukamfuate Daniel umwambie ulichokuwa unamwambia. Sikiliza nikwambie, sijaja hapa kwa sababu ya wosia wa marehemu. Wewe mwenyewe hujielewi, huna kitu chochote ambacho unakitegemea, huna furaha, umekaa Whitney, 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 Whitney. Mambo yako wewe yanaenda kombo, huna mtu yoyote ambaye anakupenda wewe. Ni kama jalala tu, ni kama kitu fulani hivi kisichoeleweka. Sasa utamshauri nani? Utazungumza na nani? Nani ambaye ana uwezo wa kukusikiliza wewe? Come on, sikiliza nikwambie mamu, kuanzia leo mimi na wewe hatufahamiani. Niache mimi na maisha yangu na huyo Daniel Semkiwa. Wewe utakuwa kama mpenzi mtizamaji kwa mbali sana, na mimi ndo ambaye nitakuwa na enjoy penzi la bebi wangu Daniel Semkiwa. Mimi ndo mke halali. Who is Whitney? Ni ule mwanamke ambaye Oh, binti Maringo, naona unatamba. Uko kwenye himaya yako ya mume wa rafiki yako. Wacha nikwambie Grace, mimi mamu nije nikufate wewe nikwambie nini? Msaliti eh? Sina shida yoyote kwa sababu sitaki kukaa karibu na wasaliti. Itatokea nimepata mpenzi na mimi pia utansaliti. Sitaki marafiki wa kichoko mimi, bora nibaki mwenyewe. Ngoja nikwambie Grace, naona tu kinyaa, najionea mashikolo mageni, hakuna kitu chochote ambacho naelewa. Nawaona kama mmechanganyikiwa, nawaona mko so desperate, hata mwezi kujiona wenyewe. Sasa mimi nitahangaika na nyinyi wa kazi gani? Okay, wacha nikwambie, na wewe iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Sikujui, hunijui, tafadhali sana. Umesikia? Ndo maana kila mwanaume anakuacha kwa sababu ya mdomo wako. Huna chochote kile, lakini umejaliwa mdomo. Sikiliza nikwambie, najua kiasi gani ambacho unanionea wivu. Mimi ni mzuri, mrembo, najitambua. Kila mwanaume yeyote anaweza akafa kwa kuwa na mimi. Grace, upo mamu maifuta. Ulishawahi kupata kitu gani? Uliwahi kumpata nani akadumu na wewe? Mamu, unajidai ni rafiki, umepata tuzo ya urafiki, lakini wangali wewe maisha yako mwenyewe hayaendi. Maisha yako yenyewe msobe msobe, huna mbele huna nyuma, eti rafiki. Nikwambie tu my dear mamu, utatuona tukiendelea kukua katika penzi letu na huna chochote cha kufanya. Mimi ndo ambaye nimezaliwa kwa ajili ya Daniel Semkiwa.
Jerison, nimepata bahati bwana, nimepata bahati. Bahati imenidondokea. Oh my dear Whitney, nakusubiri, nimekaa katika garden ya upendo kabisa na mapenzi, nikiwa nakusubiri mpenzi wangu uweze kufika. Hujui namna gani ambavyo nilivyokuona, yani moyo wangu ulilipuka taa katika maisha yangu yote. Jerison, sijawahi kuwa na mwanamke wa design yako. Yaani najiona kama mwanaume ambaye nimebarikiwa kuliko wanaume wote, na najiona mwanaume ambaye nimepata fahari ya kukutana na kifaa. Najua uko njiani sasa hivi, njoo nikuonyeshe watu wanavyoishi. Njoo nikuonyeshe namna ambavyo wanaume wenye majumba mazuri na pesa, namna ambavyo tulivyo na upendo wa dhati. Ila kale kama mwanamke sijui kama kataniachia, manake kako kama kawaida wazimu, kanapenda kunifatafata na kuniharibia mingo zangu. Haka kama mwanamke, siku ambapo nilipolala nako ndo siku ambapo niliharibu kila kitu. Mwenda wazimu kabisa huyo.
Hivi huyu Jerison ni mwenda wazimu? Yaani ananitumia ujumbe kwamba leo hatakuwepo. Anafikiri simjui vizuri. Mimi ni sekretari wake na ni mpenzi wake. Ananiambiaje ujumbe tu wa juu juu kwamba hatakuwepo? Ama kuna mwanamke mwingine ambaye anakuja? Sasa nitaenda huko huko nikajue hayupo ama yupo. Manake nimechoka kudanganywa kama mjinga. Nataka nijue. Unaweza ukakuta kuna toi jipya leo limeingia. Ndo maana mimi napigwa kama mpira wa kona, lakini siwezi kukubali. Gloria, I'm better for that. Mimi yaani ananipeleka peleka kama mjinga mduanzi hivi. Sio mimi. Na nitamwonyesha kwamba mimi ni mwanamke, tena mwanamke na nusu.
Asinichezee akili, mjinga mkubwa huyu.